Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Na kama ambavyo tulikujuza awali, swala la elimu ni swala la msingi, na wakati huu ambapo katika sekta ya elimu mageuzi mengi yanafanyika ikiwemo masuala ya mitaala. Kwa upande mwingine kuna mengi ambayo bado yanahitaji mabadiliko ikiwemo pia mazingira rafiki ya kuweza kuwasaidia wanafunzi ama watoto wa hali tofauti kusoma vyema. Na katika hilo, miongoni mwa yale yanayofanyika ni pamoja na kupaza sauti za kile ambacho kinahitaji kufanyiwa mabadiliko. Na taasisi ya Najitambua ni miongoni mwa taasisi ambazo zinaendelea kufanya hivyo na kuongeza pia uelewa katika jamii kuhusiana na umuhimu wa swala hilo. Tuko hapa na mkurugenzi wa taasisi hiyo kuzungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho imekifanya, ikiwemo kufanya tafiti za hali ya iliyopo shuleni ya wataalamu waliopo kwenye shule nchini kwa ajili ya kusaidia watoto wenye ulemavu. Tuko na Jacqueline Kiondo. Karibu sana.
Karibu sana Jack.
Asante sana.
Mambo.
Poa.
So hebu tuambie kuhusiana na kwanza taasisi yenu, kabla ya kufahamu pia utafiti ambao mmeufanya kwenye shule hasa za ambazo zina include wanafunzi wenye ulemavu.
Najitambua Foundation ni taasisi inayoshughulika na kutetea haki za watoto kiujumla.
Ndio.
Nikisema kiujumla namaanisha kielimu, kiafya na kijamii.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa tumeamua kubase zaidi kwa watoto wenye ulemavu kwa sababu ndo sehemu ambayo tumeona kuna gap.
Ndio.
Na pia sisi tunadili na watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 14. Yeah.
Sasa hebu tuambie sasa kuhusiana na utafiti ambao mmefanya, mligundua nini? Kuna changamoto gani kwenye hizi shule ambazo zina wanafunzi wenye ulemavu?
Okay. Kwanza kabla ya tafiti kufanyika, tulianza na swali kwamba kwa nini idadi ya wasomi wenye ulemavu ni ndogo sana kuliko watu wengine, na tukaanza kwanza kufuatilia, je, kuna shule za watoto wenye ulemavu au hakuna?
Okay.
Tukagundua zipo nyingi, lakini wanaoanza shule ya msingi ni wengi, ila wanaofanikiwa kufika chuo kikuu ni wachache.
Okay.
Ndio tukaja na swali, ni kwa nini? Ni changamoto zipi wanazozipitia zinazowafanya washindwe kufikia vyuo vikuu? Ndio research yetu ikaanza na tukafanikiwa kufanya research katika shule 4 hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Yes. Kwanza ni upatikanaji wa rasilimali katika hizi shule. Of course ni shule special kwa ajili ya watoto wenye ulemavu, lakini kuna vitu vinakuwa vinakosekana. Nikisema rasilimali naweza kuongelea kama vifaa vya kuwasaidia. Mfano watoto wasioona wanahitaji mashine fulani special kwa ajili ya kuwasaidia kuandika, na hizi mashine ni gharama sana.
Yeah.
Yes. Lakini pia wanahitaji vitabu nundu.
Yeah, zile za nukta nundu.
Yes, nukta nundu.
Nukta nundu.
Kwa watoto ambao hawasikii wanahitaji vifaa fulani kwa ajili ya kuingizwa masikioni ili waweze kufanikisha. Vile vile kwa watoto wenye ulemavu wa viungo wanahitaji wheelchair, wanahitaji hivi, wanahitaji vile. So tukagundua pia unaweza kukuta shule moja ya shule ambazo tumeenda ina watoto 60 wasioona, lakini mashine ambazo zipo zinawasaidia kuandika ziko 40, ila pia zinazofanya kazi ni 18 tu. Hapo unakuja kugundua huyu mtoto atajifunza saa ngapi kuandika, atajifunza saa ngapi, ataweza kuwa na practice saa ngapi na kusoma na kufanyaje, wakati mashine zipo 18 tu na watoto wako 60. Kwa hiyo tayari hii ni changamoto inayomfanya mtoto ashindwe kupata hamu ya kuendelea kusoma, au pia ufaulu wake usiwe sawa na mtoto ambaye anaweza kusoma muda wote saa yote.
Yes.
Kwa hiyo hii ni changamoto ya kwanza ambayo ni kubwa ambayo tumeiona kwa watoto wasioona. Lakini vivyo tumeona katika watoto wasiosikia hivyo hivyo, watoto wenye ulemavu wa viungo, wheelchair ni tatizo.
Yeah.
Changamoto ni nyingi. Hiyo ni moja ya Upatikanaji wa rasilimali.
Okay.
Lakini ya pili ni miundombinu. Miundombinu ni shida pia. Unakuta shule ina watoto wenye ulemavu wa viungo wanatumia wheelchair, lakini vyoo vyao vinatumia ngazi. Akifika pale mtoto anapata shida kuingia toilet, lakini kwenda darasani, zile slope, kuna barabara ambazo zinatakiwa ziwe rafiki kwa ajili yao.
Yeah.
Na kingine ambacho nimekiangalia kwa udogo ila bado naendelea kukifanyia research ni kuhusiana na anasema sera, katika sekta ya sera ya elimu.
Yeah.
Nafikiri kwa sisi sasa tunafikiri najitambua, kuwe kuna utaratibu kila mwanzo wa mwaka ipatikane idadi ya watoto wangapi ambao wameanza shule mwaka huo, ili ijulikane ni mahitaji gani yanahitajika, kama ni mashine za hawa watoto wanaotumia kuandikia zinahitajika ziongezeke ngapi kwa wasioona, hivi na hivi, ili iweze kusaidia kwamba kila mtoto anapoanza shule awe na mashine yake itakayomfanya asome kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, au kama kuna marekebisho zilizoharibika ama kuna chochote kile, ili kuweza kupunguza hii changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni changamoto ya tatu, lakini ya nne ambayo pia ni kubwa ni ukosefu wa msaada kijamii. Nikisema msaada wa kijamii inamaanisha kuanzia ngazi ya nyumbani, ngazi ya familia. Familia nyingi inaamini katika imani potofu, especially hata vijijini huko, mtu akipata mtoto mwenye ulemavu anaamini kwamba ni mkosi, au anaona kabisa kwamba huyu mtoto hana future yoyote, kwamba sasa okay, hawezi kutembea. Mzazi mwenyewe anakosa ule mwamko wa kumsaidia huyu mtoto, kumpa ujasiri, kumtengeneza kisaikolojia kwamba unaweza na unaweza kusoma na kufikia hatua kama waliofikia watu wengine. Kwa tayari mtoto anakosa msaada wa kijamii kutoka nyumbani, bado jamii mtaani na watu wanaomzunguka kwa ujumla. Kwa hiyo hilo pia ni changamoto nyingine ambayo tumeona ni kubwa. Kwa nadhani hizi changamoto ndio ni hizo tulizoweza kuzigundua mpaka sasa katika hizo shule nne ambazo tumepitia.
Vipi kuhusiana na walimu ama wataalam mahususi kwa ajili ya watoto hawa? Mmeona kuna utoshelevu ambao unapaswa kuwepo ama nao bado kuna ombwe?
Katika shule nilizoenda walimu wapo. Walimu wapo, lakini wanalalamika kidogo posho. Wanasema wanafanya kazi kubwa kudili na watoto, kumfundisha mtoto asiyeona mpaka aweze kusoma, kumfundisha mtoto mwenye akili hii, mwenye shida hii mpaka aweze kufikia stage ambayo iko sawa na mtoto mwingine. Ni kazi ngumu na nzito sana, lakini wao wanapata mshahara sawa na walimu wa kawaida. Wanatamani wangekuwa wanapata kitu cha ziada ili kiweze kuwapa motisha, kwa sababu kazi yao pia ni ya ziada.
Kwa sababu kazi yao pia ni ya ziada.
Na hawa walimu sio kwamba tu ni mwalimu yote anaweza kufundishwa, hapana. Wao wamechukua kozi miezi 6 mpaka mwaka nadhani ya kuongezea kwa ajili ya kwenda kusomesha. Kama huyu mwalimu anataka kufundisha watoto wenye utindio wa ubongo, basi anadili na hilo kwa sababu sio rahisi. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa katika shule hizo zote nne nilizoenda. Hii ndio changamoto kubwa ambao wao kama wao wanalalamika, lakini walimu wapo.
Kwa ni swala la maslahi, si ndio?
Yes, wanatamani wapate cha ziada.
Na mnaona ni kwa jinsi gani wao wanafurahia hiyo kazi ambayo wanaifanya?
Ya, wanafurahia na wanapenda, na tulifanikiwa pia kuongea na wanafunzi, kwa hiyo the way wanawasiliana, yeah, wako vizuri,
Wanafurahia pia mazingira ya
Na ni
wanafurahia.
shule.
mapendekezo gani sasa ambayo nyinyi mnayatoa kwenye hizo changamoto ambazo mmezieleza?
Ya, mapendekezo ni katika hizi changamoto zote sita ziweze kuboreshwa. Kwa mfano,
Ndio.
kama sisi najitambua, tunatafuta njia mbalimbali za kuweza kuongea kwanza na jamii, kuweza kuwabadilisha kwanza mawazo yao.
Yeah.
Waweze kujua kwamba hata hawa watoto wenye changamoto yoyote ya ulemavu wanaweza kusoma na kufikia kiwango cha juu cha elimu na kuweza kubadilisha maisha yao hata na wazazi wao pia. Lakini pili, tunajaribu kuangalia ni namna gani tunaweza kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kupunguza ama kumaliza hizi changamoto za rasilimali vifaa.
Yeah.
Mfano kama sisi sasa hivi tumeamua kudili zaidi na watoto wasioona. Kwa hiyo sasa katika engo ipi? Katika kuweza kuwasaidia kupata zile mashine za kuandika. Zile mashine ni gharama sana, kwa mfano moja tu milioni 2.5 mpaka milioni 4 moja. Na ndio maana nadhani ni changamoto kubwa. So tunajaribu kuwashirikisha wadau mbalimbali, na hata kama kuna mtu anaona anaweza akaamua kushirikiana na Jitambua kuweza kuwasaidia hawa watoto waweze kupata hizo mashine. Yes.
Ulikuwa unasema kwamba mmeona kwamba kuna idadi ndogo ya watu wenye ulemavu ambao wamesoma katika level za juu za elimu kama vile labda tuseme PhD, masters, si ndio?
Hata degree tu.
Hata degree tu wako wachache. Unadhani kwa kiasi gani hayo uliyosema yakifanyiwa kazi yanaweza kuongeza hiyo idadi?
Kwa asilimia kubwa. Kama nilivyosema mwanzo, huyu mtoto anaenda shule anasubiri huyu amalize kuandika ndio apewe ile mashine na yeye aandike.
Yeah.
Hawezi kuwa na motisha ile ya kutamani kupenda kusoma. Lakini kama akipata ya kwake, akifika darasani muda wote, mwalimu asipokuwepo anaweza akajifunza kuandika, akasoma, akafanyaje.
Yes.
Ni rahisi kupata hamu ya kusoma zaidi. Aya, huyu ambaye ana ulemavu wa viungo, ana wheelchair yake nzuri, iko sawa, anaweza kwenda shule na kurudi bila changamoto yoyote, ni rahisi kutamani kuendelea. Ila kama anaenda kwa shida, akifika shule, akitaka kwenda toilet, anapata changamoto kuingia na nini, hawezi tamani kuendelea.
Lakini ni kwa jinsi gani pia mnapambana kuwafikia wale watu wenye ulemavu ambao wamesoma katika nafasi za juu, kwa mfano tuna ambao wako serikalini, kina Abdalla Possi ni dokta, PhD, Amon Mpanju ni mtu ambaye hawezi kuona lakini amesoma katika, ni dokta pia, fikiri na PhD. Hapo pia baadhi. Mnawezaje kuwafikia hao na kusikia kutoka kwao na wao pia mkawatumia kama kwenda kuwapa hamasa wengine kwamba hata kama hizi changamoto zipo, lakini kuna namna inawezekana, bado kuna uwezekano, possibility ipo ya mtu mwenye ulemavu kufikia katika hizo hatua ambazo hata wengine wanafika.
Yes, mpango upo na tunaangalia namna ya kuweza kuwafikia. Kwanza watatusaidia kwenda kuongea na wanafunzi, kuwajenga. Kama nilivyosema, kuna pointi nimesema msaada wa kijamii, watoto wanakosa msaada wa kijamii, kupata ile motisha, kuwapa hamasa kwamba unaona kama mimi nimefika mpaka hivi na mimi ni sawa na wewe, na wanakosa hiyo kitu.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo tukifanikiwa, na tunaomba tuwatangazie tu kwamba tunawaomba, hata tukiwafuata basi watupe ushirikiano ili tuweze kuwasaidia watoto wadogo ambao wanatamani kufika kama walipofika wao.
Yeah. Sawa sawa.
Pamoja na hayo, ni programu gani pia ambazo mnazitekeleza ambazo ni endelevu za kusaidia wanafunzi hao kwa namna moja ama nyingine?
Hawa watoto wenye ulemavu
Naam.
ni kudili tu na kuweza kuwajenga kisaikolojia kutoka hapa chini. Kwa nini tumeamua kudili na watoto wa shule ya msingi? Kwa sababu tukiwatengeneza vizuri kwenye msingi, basi ile itaenda kuishi nayo kwamba unaweza kusoma na unaweza kufika hii elimu fulani na unaweza kufanya hiki na hiki. Ile ikishawaingia na ikawakaa tayari inaweza ikawafanya wafike sekondari, wakafika mpaka vyuo vikuu na wakafanikiwa.
Baada ya kufanya utafiti huu ambao mmeufanya kama taasisi, mipango yenu ya mbeleni hasa katika kusaidia kupata suluhisho ni ipi?
Mpango wa
Baada ya kufanya utafiti ambao mmeufanya tayari, mipango yenu ya mbeleni ni ipi?
mipango yetu ya mbeleni. Mipango yetu ni kuendelea kuhakikisha tunasaidia kupunguza hizi changamoto. Yaani kuendelea kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu watoto wanazidi kuzaliwa. Nikisema jamii ni kubwa, Tanzania ni kubwa sana.
Naamini tukienda leo Njombe, tukirudi miaka 5, sio wale tutakao wakuta tu watapata tena elimu. Kwa hiyo tutaendelea kubadilisha zana za watu mbalimbali na kuweza kuwasaidia, lakini pia kuendelea kutoa support katika hizi shule za watoto wenye ulemavu, katika hivyo kusaidia vifaa na nini, itasaidia kupunguza au kumaliza hizo changamoto. Kama watoto wote watapata kila kitu wanachokihitaji, maanake hakutakuwa na changamoto nyingine zaidi ya wao kuendelea kusoma na kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo najitambua, tutahakikisha tuna fit katika hilo.
Sasa nini wito wako kwa jamii na serikali hasa kuhusiana na kuendelea kuangalia kwa karibu hawa watoto wenye ulemavu katika elimu, kwa sababu tunaamini ndio kesho yao wanaitengeneza huko?
Okay. Kwa serikali na kama nilivyosema sikufuatilia sana, lakini kwa udogo natamani waboreshe sera ya elimu katika hawa watu wenye ulemavu. Kama nilivyosema, at least kuwe kuna mpango au mkakati maalum kwamba kila mwanzo wa mwaka inafuatiliwa kila shule ya watoto wenye ulemavu kwamba ni nini, ni watoto wangapi ambao wameanza mwaka huu na ni mikakati gani tuiweke ili waweze kufanikisha. Lakini kikubwa ni kwamba waweze kusaidia kufanikisha kupata vile vifaa vyote ambavyo vinahitajika. Lakini kwa jamii tutaendelea kushirikiana na wadau kwa ajili ya kutoa elimu kwa wazazi na jamii nzima ya watoto ambao watoto wanaoishi, ili waweze kuwapa hamasa, kuwatengeneza kisaikolojia kwamba wao wanaweza kama watoto wengine. Yes.
Sasa nakushukuru sana Jacqueline, na tunawatakia kila la heri. Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, shukran sana. Ni Jacqueline Kiondo ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Najitambua Foundation, akizungumza nasi hapa kuhusiana na utafiti waliofanya na kugundua kwamba katika shule mbalimbali zenye watoto wenye ulemavu nchini bado kuna changamoto kadhaa, ikiwemo changamoto za ubovu wa miundombinu, changamoto za uhaba wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia kwa hawa wanafunzi na changamoto nyingine mbalimbali za kisera na kiutendaji ambazo wao wanahimiza kwamba serikali na jamii izifanyie kazi ili kutengeneza kesho bora ya watoto wenye ulemavu. Tunakamilisha hivyo.